Ndani ya Syli Classic TV one more time. Mimi naitwa Caspi Chale, kama kawaida tunakutana hapa kwenye nyumba ya burudani, na kabla sijafanya kitu chochote nataka nikufahamishe kuhusiana na yale yanayoendelea sasa hivi mtaani. Tunafahamu gonjwa la corona limeingia Tanzania, ushasikia mengi yamezungumzwa, lakini mimi nataka nikukumbushe tu kuhusiana na jinsi gani ambavyo unaweza kujikinga na ugonjwa huu hapa wa corona, au vipi bwana? Unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja. Cha kwanza, kama una mitikasi yoyote, yani una issue ya kutoka home na nini na nini, uwe chill home tu, usitoke, si ndio bwana? Kwa sababu ukitoka ndo jinsi ambavyo unaweza ukapata ugonjwa huu wa corona. Na kama una issue ya kutoka, unachotakiwa kufanya ni kuvaa maski kwa ajili ya kujikinga na hewa chafu na vitu vingine kama hivyo, lakini epuka kukaa karibu na mtu ambaye amepata maambukizi ya ugonjwa huu wa corona. Epuka tunasema handshake na hugs, vitu na vitu vingine kama hivyo, au vipi bwana? Lakini kama unajihisi unaoma ama unajihisi umepata maambukizi hapa ya ugonjwa huu wa corona, usisite kwenda hospitali kwa ajili ya kupima, si ndio? Sawa, mimi nikukaribisha ndani ya Syli Classic TV tena. Leo bwana, niko na moja kati ya wasanii ambao wamethubutu kufanya kitu kikubwa tunasema, au vipi? Anajulikana kama Salha. Najua utakuwa ushasikia ngoma ambayo ikimsifia Mheshimiwa Jokate, mkuu wa wilaya wa Kisarawe. So tuko na yule dada aliyoimba hiyo nyimbo, au vipi bwana, ndani ya Syli Classic TV. Karibu dada, nakwaje?
Shwari.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Ni sawa nikikuita Salha eh? Sijakosea?
Ndio jina langu Salha.
Sawa. Mimi nataka tuanzie kwenye wimbo. Obvious hatutakuwa na vitu vingi sana vya kuzungumzia kwa sababu ndo kitu ambacho kimenifanya mimi nikutane na wewe. Nini kilikuwa kigumu katika utoaji na utengenezaji wa huu wimbo? Audio ama video?
Kigumu kilikuwa kwenye video. Yaani location zile zilikuwa ngumu sana kwangu kwa sababu director ananiambia panda juu, yani sehemu ile ya kuweka sim tank. Unatakiwa upande juu. Nikajua masiara. Kumbe natakiwa kweli nipande. Mwisho wa siku ananiambia unatakiwa upande kweli, wekeni ngazi. Ndiko ngazi mimi naona hawa wananitania kweli. Najikuta napandishwa juu, yani ile kupanda mpaka kushuka walichukua karibu, yani tulichukua karibu masaa 2 kupanda na kushuka, kwa sababu mguu wangu wa kulia mimi niliwahi kupata ajali. Kwa hiyo ile kupanda ikawa imenipa shida sana kwenye video. Ile kupanda na kushuka, alafu na ile sehemu ya relini pale. Yani kwamba hata ikitokea reli kwa nini treni, hakuna sehemu ya kukimbia. Si umeiona ile sehemu. Kwa hiyo alafu nipo kati kati, chini kuna maji. Juu pale lile ni daraja la reli ambayo treni inapita. Kwa hiyo hizo sehemu mbili zilinitesa sana kwenye ile video. Yani alafu ndo sehemu ambazo kila mtu anazisifia na kuzipenda, ni sehemu ambazo zimenipa shida.
Pole sana.
Lakini yote kwa yote ni katika kufanya kitu kizuri.
By the way, ni video kali sana. Nataka tuzungumzie kitu kingine. Niambie kuhusiana na mashairi. Unajua umeimba mashairi mengi sana, umemsifia sana Jokate mule ndani. Pengine nikumbushe kwanza, ana miaka mingapi toka ameingia madarakani?
Naona naenda sasa mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Pengine mtu atasema Jokate kayafanya haya kweli yote ndani ya miaka hiyo miwili?
Amefanya. Amefanya kwa sababu kwanza Kisarawe ile ya zamani sio Kisarawe ya sasa hivi. Sasa hivi Kisarawe ukifika yani ni kama uko mjini. Umenielewa? Yani watu wamechangamka kwanza, alafu kila unayekaa naye anakuambia tumejengewa shule. Barabara unaziona hizo. Yani kila kitu unaambia, Mheshimiwa Rais hakukosea kabisa kumweka Jokate hii sehemu. Kwamba aliyemweka amejua kumweka kwenye nafasi yake.
Sawa. Kipindi na kutafuta wewe, kuna mtu niliongea naye na akaniambia uwezi amini huyu dada aloimba hapa sio mkazi wa Kisarawe. Lakini ukisikiliza ngoma, mashairi, unaweza kusema ni mtu ambaye anaishi Kisarawe kabisa.
Ni kweli mimi siishi Kisarawe, mimi naishi Mbagala. Lakini nimeimba kwa sababu ya wakazi wa Kisarawe. Yaani nimewabeba wakazi wa Kisarawe, wamekuwa kama ndo mimi. Na ile yote kufanya vile kwa sababu nampenda tu mheshimiwa. Unajua Mheshimiwa Rais kumchagua Jokate hakufanya makosa. Kwa nini nisimpe sifa yake? Alafu yeye ni mheshimiwa. Ndio maana nimeamua kumwimbia Mheshimiwa Jokate kama zawadi yangu kwake. Hii ni zawadi yangu kwake.
Sure. Ushawahi kupata time kwenda Kisarawe ukajionea yale mazingira yalivyo, the way watu wa kule ambavyo wanamchukulia Jokate kwao na vitu vingine kama hivyo?
Nimeshaenda Kisarawe, hata video yangu hii ya Tokomeza Zero nimeshoot nikiwa Kisarawe.
Kwa hiyo nimetembea Kisarawe, Mwanalumango nimefika, nimeona mazingira, nimeenda yani ile Kisarawe kifupi, yani kama nusu ya Kisarawe nimetembea naijua.
Watu wa kule wanamzungumziaje mheshimiwa?
Wanampenda sana. Kwanza wanampenda. Alafu kila anachofanya wananchi wa Kisarawe wanamsupport. Unaona? Yani kila anachokifanya Mheshimiwa Jokate, yani wananchi wanasupport na wana appreciate kwao. Yani wanampenda mno, yani sijui nikuelezeje.
Sawa. Umeimba vitu vingi sana, narudia tena, lakini madarakani sasa hivi kuna wanawake wengi sana na pengine wengine wanamzidi cheo Mheshimiwa Jokate. Huoni kama inaweza ikawa ina utata kwako?
Mimi kwangu haina utata kwa sababu hayo ni mapendekezi yangu. Yani huo ni upendo wangu mimi kwa Mheshimiwa Jokate. Waheshimiwa wako wengi. Kuna Mama Samia Suluhu, kuna wako wengi kina Halima Mdee, lakini nimependa kumwimbia Jokate, nimependa.
Sawa, umependa. Tutegemee labda kwa sababu ni kama nilivyosema waheshimiwa wa kike wapo wengi sana. Tutegemee ngoma nyingine ambayo pengine tutamsikia Mama Suluhu ndani ama tutamsikia waziri wa afya ndani au tutasikia waziri wa elimu.
Sitaki kuahidi watu kwamba nitamwimbia nani na nani, lakini kama Mungu atanijalia nitafanya vingine zaidi ya hiki.
Sawa, turudi kwa Jokate. Ameisikia ngoma, amesikia wimbo, feedback yake umenenepa saizi, pengine ndo labda mashavu baada ya kusikia wimbo.
Hapana, Mheshimiwa Jokate nyimbo imemfikia, ameisikia, video pia imemfikia, ameipokea vizuri na kiufupi yani nimefurahi kwamba amenipokea, ameipenda nyimbo yeye pamoja na kabineti yake yote. Yani watu wote wameipokea. Hata Kisarawe nyimbo yangu nashukuru wananchi wa Kisarawe nyimbo yangu wameipokea vizuri sana sana.
Sawa. Maybe chochote kutoka kwake kuja kwako?
Hakuna
Serious?
kabisa.
Sio kumsifia vile ujue.
Jamani, unajua kuna watu wananiambia kama leo nimekaa napokea simu ya mtu ananiambia Sala mambo poa mzima, tugawane basi hizo hela tugawane. Unakula peke yako, tunasikia umepewa gari sijui na mheshimiwa, sijui Mheshimiwa Jokate kakupa sijui nini. Jamani, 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 jamani. Mimi hii nyimbo nimeifanya kama upendo wangu.
Kama raia mwingine.
Sikutegemea wala sikuimba ili yeye anipe mimi kitu. Asante yake kwangu mimi ni kubwa kuliko hicho kitu. Kwa sababu unaweza ukapewa kitu kisidumu, lakini neno asante na shukurani kikadumu katika akili na ufahamu. Kwa hiyo mimi hajanipa kitu chochote. Kwa hiyo hizi simu hizi za kupigiana simu jamani huko kwamba tugawane hela, sijui mheshimiwa kakupa gari, sijui jamani mimi bado napanda daladala kama ninyi na bodaboda mmeona hivi kama kawaida, yani bado napiga bodaboda, bado napanda daladala. Yaani msitegemee kwamba eti Sala labda saizi kapewa gari na mheshimiwa, mimi sijapewa gari. Hata video watu wanasema labda video Sala itakuwa umelipiwa hela umetoa wapi nani? Unajua kuna watu wanapenda kumwangalia mtu na kumdiscuss vile ambavyo wao wanataka. Video nimefanya mwenyewe kwa gharama yangu mwenyewe. Mheshimiwa hana mia. Mheshimiwa Jokate yeye mwenyewe amefanya tu, nimefanya tu kumsurprise, yani amepokea, ameshangaa kwamba huyu mtu ni upendo wa aina gani amenionyesha, ameniimbia, amefanya video kwa gharama zake. Kwa hiyo yeye mwenyewe ameshangaa, yeye mwenyewe ananishangaa mimi kwamba nimefikiria nini. Mpaka sasa hivi sidhani kama anajibu katika kichwa chake.
Ni aina gani ya ngoma kwanza ile aina ya ngoma?
Ile kama aina ya mduara, pamoja na kuna ubongo flavor, kuna utaarabu ndani yake ukisikiliza. Kwa hiyo nimechanganya ladha tofauti. Kwa hiyo wasitegemee, yani wasitegemee waache kuongea kwamba labda mheshimiwa mimi kaniwezesha kama wanavyosema. Wengine kama hivyo wananipigia simu tugawane hela. Jamani mimi sijapewa hela. Hizo simu zenu mnazonipigia umepewa hela na mheshimiwa, mimi sitaki. Kwa sababu mimi nimefanya kwa upendo wangu hata nilipofanya. Kwa sababu alafu sasa watu wanaonijaji hivyo kwamba mimi nimepewa hela na mheshimiwa tugawane, kwa nini nyuma hawakunisupport? Mimi sijaanza leo kuimba, nimeanza kuimba muda mrefu.
Hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nataka tuzungumze kidogo. Nimejaribu samahani nikukatishe. Nimejaribu kukufuatilia nikaona umefanya sana covers za watu. Umenielewa? Nikawa nasema nini ambacho kilikuwa kinakufanya tusikujue, ama ulikuwa unasubiri Jokate aingie madarakani utusue kama hivi?
Amna, hii ni bahati. Unajua, sio kila mtu ana bahati, sio kila mtu anaweza akapewa bahati. Kila mtu na Mungu vile alivyomuumba. Nimeimba kwa muda mrefu, lakini wewe leo ndo unanijua na wengine na wengine, maana interview ziko nyingi mpaka kiasi kwamba nikilala mimi saa 6, nikiamka asubuhi sana kwenye interview kwenye nini, unaona? Yote kwa sababu mheshimiwa ni mtu mkubwa kama nilivyowaambia. Kwangu mimi Mheshimiwa Jokate ni mtu mkubwa kwangu mimi.
Sijui kwa wengine, lakini kwangu ana nafasi kubwa. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuposti video yangu watu wengi hawakutegemea. Kitendo cha yeye kusema asante Salha, asante na nini, hakuna mtu ambaye ametegemea. Kwa hiyo lazima watu wanitafute. Sijui umenielewa. Kwa hiyo mimi kwanza yani sijui hata niseme nini. Ila ukweli ni huo uliokuwepo. Kwa hiyo ni upendo, yani upendo wangu tu, mapenzi yangu tu. Hata wewe nikijisikia kukuimbia si nimeamua. Si nimeamua. Huo uamuzi wangu.
Sawa.
Sijaimba ili mheshimiwa anipe kitu au anifanyie mimi kitu. Wakati mwanzo mimi nilikuwa naimba, nimeanza kuimba tangu 2006. Hawakuwahi kunipigia simu hata kuposti teaser yangu, hata kuposti picha yangu tu kwamba huyu ni msanii jamani. Leo wameona nimefika hapa wanaanza kunipigia simu tugawane, hata kama ningepewa wasitegemee kama nitawapa.
Unavyozungumza ni kama kuna watu ambao unajuana nao, ulikuwa unaomba backup, unaomba wakusupport, walikuwa wanakunyima.
Sana sana wapo. Na wenyewe wanajua, yani leo mimi nimefanya nyimbo ya Jokate ndo kila mtu ananijua. Yani baada ya hii nyimbo ndio imekuwa kila mtu sasa sasa jamani, mbona mwanzo niliwaomba wengine msaada mkashindwa kunisaidia?
Hao watu ni wasanii wenzako?
Hapana, si wasanii. Sio wasanii. Wengine wapo wasanii wa taarabu, unakuta wananipigia, tugawane hizo hela, tugawane hizo hela. Jamani mimi sina hela. Mimi bado ni yule yule.
Sawa, tuzungumzie mziki kwa sasa hivi, na wasanii wa kike wapo wengi au vipi? Ngoma ni kubwa, pengine kuna msanii wa kike mwingine ambaye amekucheki akasema tufanye hata remix tu ya ngoma
Msanii wa kike hapana, nisiwe muongo. Ila walionitafuta mimi ni wasanii wa kiume ambao nimefanya nao nyimbo, yani tuseme kama nimefanya collab.
ya hii Jokate.
Hapana, nyimbo nyingine kabisa, sio ya Jokate.
Nazungumzia kama tukitaka tuitoe remix, kwa sababu wimbo ni mkubwa na kila msanii atataka kumsifia Jokate kwa yale ambayo wanayafanya. Pengine wakikucheki sasa hivi na kusema tutengeneze kitu kingine kupitia hii ngoma, tufanye kama remix hivi, uko tayari?
Mimi niko tayari, wao tu, mimi niko tayari. Mimi kwanza napenda ushirikiano. Napenda yani nikisikia labda Ruby kanipigia simu, Salha tufanye kazi, nitafurahi. Labda Lina nitafurahi, Recho nitafurahi, Mwasiti nitafurahi, hata Maua Sama nitafurahi, kwa sababu nitaona kwamba wameona kuna mtu anakuja anaweza, kwa nini tusiwe naye? Sababu au niliwataja wote wamekuwa maarufu tofauti na mimi. Unaona? Kwa hiyo akinipigia simu mimi nitafurahi, wala sitawakatalia, tutafanya kazi. Mimi kusema ile kweli K2GA ni kama kaka yangu kwanza. Alafu K2GA hata nyimbo yake hii Kiduchi Kibuchi Mwagwa Kutoswa Kutemwa, ile nyimbo katika watu ambao walimwambia iachie na mimi nipo. Kwa hiyo mule na mimi kauli yangu ilikuwepo, nikamwambia katika nyimbo zako, maana alitusikilizisha nyimbo kama tatu hivi. Nikamwambia K2GA iachie hii unaondoka kaka. Iachie kwa ile katika kupokea maoni. Kwa hiyo K2GA bado hatujakaa mimi na yeye kufanya nyimbo, hatujawaza bado. Lakini producer wetu wote ni mmoja, mimi producer wa nyimbo zangu zote ni Swabri, ndio producer wangu.
Sawa, muda umeenda sana, tumalize sasa hivi ndani ya Syli Classic TV. Kama una chochote cha kumalizia.
Cha kumalizia nawaambia tu mashabiki, Salha anakuja, naomba mnishike mkono. Mtaona kolabo zangu nyingi zinakuja soon. Nimefanya kazi na wasanii wenye majina Neiba, Kayumba, nani mwingine, Kisamaki. Jamani msitegemee zinakuja, na mwingine AB Skills. Kwa hiyo naomba mpokee kolabo ambazo zinakuja, ambazo nimezifanya na wasanii hao ambao nimewataja. Zitakapotoka naomba support yenu. Alafu pia kingine naomba sana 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 support yenu kwa kazi zangu ambazo zitakuja kutoka, ukiachia hii project ya Tokomeza Zero na nyimbo zangu nyingine, kwa sababu kuna nyimbo Bongo Flava niliachia inaitwa Kadange. Kwa hiyo pia bado nahitaji support zao. Waingie YouTube, wasisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Baada ya hapo waje Insta wanipe tu comment zao. Mimi napokea lawama, napokea kurekebishwa, napenda kusifiwa sana. Kwa hiyo nawategemea, siwezi kuwa mwenyewe bila wao. Unajua hakuna msanii bila kuwa na shabiki. Hata ufanyeje, kama huna shabiki huwezi kuwa msanii. Hata nikiwa na mashabiki wawili mimi kwangu nitawaheshimu, nitawarespect. Kwa hiyo naomba tu mmoja wao na wasanii tupendane, tuache maneno, tushirikiane, tufanye vitu vizuri. Wa viongozi wetu wanafanya mambo makubwa. Mimi leo nimemsifia Jokate, mwingine amsifia hata Mama Samia Suluhu, mwingine amsifia hata, wako wengi viongozi, hata wabunge. Tuwape sifa zao ili na wao wajue kila wanachokifanya kuna wasanii wanakiona. Yeah.
Anyway, thanks for watching.